The Lord.
Lakini problem ambayo tuko nayo leo, Wakristo wa leo hatusomi Biblia.
But the problem we have today, Christians of today, we don't read the Word of God.
Uko tayari kuangalia WhatsApp, TikTok, uangalie sijui Facebook, sijui uangalie YouTube.
We are able to scroll on TikTok, WhatsApp, check maybe on the Facebook and YouTube.
Utaangalia mpaka black eye itatoka kwa uso kwa watu weupe
You look until when your eyes, the brown people will have black eye.
juu ya kuangalia sana simu.
Just because you are scrolling on your phone 24/7.
Ingawaje wengine wanapigika na jua, eh?
Even although some of them, maybe the sun is too hot for them.
Watu weupe wananga mwili mzuri sana.
Those people who are brown skin, their body is not, they suffer so much when they're on the hot sun, the body gets destroyed.
Wanakuaga na mateso, akitoka kwa jua pale mwili inaharibika. Lakini kuna wale ambao wanaziharibisha juu ya kuona simu hivi.
But there are those ones, they are destroying their own faces by just watching whatever on phone.
Lakini kosa, soma Biblia.
But the problem is, tell them to read the Bible.
Hautamaliza.
Not even a minute, they will begin.
Maana Biblia kwako imekuwa dawa ya kulala.
Because the Bible to you has become a sleeping tablet.
Maana ukianza tusoma
Therefore, when you begin reading, you begin to slumber, and you'll never know how you stopped and you slept off.
na hutajua vile uliacha na ukalala. Lakini simu
But the phone,
utaiangalia masaa yote.
you will look at it so much hours.
Hata hapa kanisani naangalia nani amenitumia message.
Even in church here today, I'm wondering, who is this that has sent me a message?
Leo tunakuwa na matatizo sana.
Today we have so much problems.
Nakutana wateule kila dakika iko nje kusikiliza simu.
You meet even those who are Christians. Every time they go out to go and have calls. And when you hear a phone call, they run very fast.
Kisikia simu inalia, anachukua, anaenda.
They go out.
Simu nzuri ambayo utaenda kuchukua ni kama umealika mtu,
Maybe that good phone call you have to receive, you had invited people.
alafu yule mtu unamwambia tuko fasi fulani, fasi fulani.
And maybe that person, you are directing them to where you are.
Lakini unachukua simu, unaenda kupiga story pale nje.
But you take your phone. You go and make stories out there.
Toka ulianza kuongea na hiyo simu,
Since when you began using your phone, what have you received or benefited?
umefaidika? Uko ule ule.
You're still the same.
Usikilize basi Mungu anasema nini.
Can you listen to what God is saying then?
Sababu Mungu ndo anabadilisha.
Because it's God that changes.
Tuko hapa kusikiliza sauti ya Mungu.
We are here to listen to His voice.
Kwa hiyo ni vizuri tuwe watu ambao unajua nimekuja kufanya nini.
And therefore it is good for us to be people that understand time, that what are we doing here?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.